Mabibi na mabwana, wavulana na wasichana, wadai kwa wadaiwa, hii hapa ni fari yako Alobo Vibe. On here nimewasha switch na KD Mnyama Mnyama. E bana, unaweza ukastuka sana kumwona KD Mnyama kwenye kamera za Alobo Vibe, maana takriban kama mwaka umepita hivi, miaka miwili imeenda hatujakaa naye, na ukizingatia hapa nyuma nyuma mshikaji alipata changamoto ya magonjwa na ikawa ni ngumu sana yeye kuonekana kwenye media, maana familia ilikuwa imepiga pini. Leo for the first time baada ya familia kuachia kamba, tuko naye na tunaishi naye. Ikumbukwe ilikuwa out jana official video na wimbo wa kwanza KD kutoa baada ya kutoka kwenye hali ya magonjwa. Kuna mengi sana yamezungumzika mle ndani, kuna watu walitajwa mle ndani, wakina Wizzy, wakina Diki, wakina nani, wote wamegusiwa mle ndani, lakini tuna mengi sana ya kuishi na KD, atuambie ilikuwaje mpaka familia ikaachia kamba afanye kazi, maana tumemuona alisema kwamba haiwezekani, lakini leo imewezekana. Imekuwaje? Kaka mtu kwa matafari yako, mimi ni mtawa Oji na hii hapa ni Alobo Vibe.
Tamutende wizigenge wa bile bile hembe. Wizigenge tamutende wa bile bile hembe.
Sawa, tamutende wale ebile embe. Tunaelewa embe ni tunda na watu wanakula. It means kwamba alikokuwa alikuwa analiwa au vipi?
Yani huko ndo nimeelekea. Kwa hiyo tusifikirie kwamba kule alipokuwa alikuwa ni analiwa, kwa sababu stori zako tunazisikia. Mimi sijawahi kufungwa. Kuna manyampala ukienda kama ni mgeni mgeni ndio unakuwa kwa hiyo msifikirie na msiseme seme sana, inaweza kutokea na wewe.
Mnyama mnyama.
Ndio baba.
Ni aje?
Kwema kama kawa.
Kama kawaida. Michezo naenda.
Tunashukuru Mungu.
Bicholela.
Bijole.
Bicholela tulirungi bya ulela bi.
Lungi ulila.
Right. KD, kwanza tungetaka tujue kwanza unajisikia vipi kuwepo kwenye Alobo Vibe, yani kuonekana kwenye kamera za Alobo Vibe baada ya muda mrefu sana kupita?
Kwanza najisikia furaha kwa sababu ni kitu sikutegemea.
Yeah.
So, unajua hali ambayo nilikuwa nayo hapo awali ni hali ambayo nilikuwa nafikiria mengine. Sasa mpaka nije kuonekana hivi ndugu zangu wananiona ni kitu cha kufurahia.
Right.
Ndio.
Neno moja kwanza la kuambia mashabiki bana, wewe ndio umeonekana kwenye kamera zetu, una kitu gani cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki cha kuambia kwamba ni washukuru kwanza kwa kitu walichofanya. Alafu kingine nafikiri walikuwa washamisi kazi. Ya, na hivi ndio nipo kabisa. Wawe tu muda wote wao wanasubiri subiri ngoma zitakuja.
Okay. Right. KD, tukikumbuka hapo nyuma kidogo tuliwahi kuongea na wewe ukatuambia kwamba suala la kuonekana kwenye media imekuwa ni ngumu sana kulingana na itifaki za familia, kulingana na hali ambayo ulikuwa nayo. Tungetaka tujue kwamba mchakato ulikuwa vipi, situation ilianza vipi na ilikuwaje mpaka familia wakakuruhusu mpaka leo hii tuna uhuru wa kukaa na wewe kwenye kamera zetu.
Mpaka nije kukatazwa inategemeana na ugonjwa ambao nilikuwa nao mimi. Nilivyokuwa naumwa, nilikuwa nimezidiwa. Alafu nilivyokuwa naumwa kuna namna sura ilikuwa kama imevimba, ni kama unene fulani hivi. Sasa ilikuwa nzuri kuonekana kwenye mamidi, hata kutembea sikuwa natembea. Ndio ilikuwa sababu ya wenyewe kupiga kwanza pini wani usionekane kwenye media. Tulia hapa nyumbani, siku ikiwa sawa utakuwa unafanya kazi zako zote. Kama ni muziki utafanya, kama ni kuonekana kwenye media utafanya, kama ni kuendesha pikipiki utaendesha, maana hata pikipiki waga naendesha. Hivyo hivyo. Ni kutokana tu na hali ambayo nilikuwa nayo, ndio maana ilikuwa imepigwa pini.
Okay. Kisha kusema sasa hivi mpaka tunakuona it means kwamba umeshakuwa sawa na familia imeona kwamba sio mbaya. Eh bana, wewe unaweza ukaonekana sasa.
Niko sawa lakini sio sawa sana, kwa sababu ni mnaniona tu ni tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Mwanzo nilikuwa sionekani. Hivi ni kuna kale ka wafadhali tu, na sio ka wafadhali ndo kamenifanya nimekuwa hivi, kwa sababu kuna dawa mpaka leo natumia, sijamaliza kutumia dawa. Kwa hiyo naweza nikasema sijawa sawa vile kwa sababu mganga wangu hajakamilisha kwamba nimeishia hapa. Hapana, bado naendelea na dawa.
Okay. Ulipata motion gani baada ya kuwa wafadhali na familia kusema kwamba kwa sasa hivi unaweza kuonekana kwenye media? Ili kutachi vipi hiyo?
Nilifurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani mimi mwenyewe. Unajua kukaa kimya muda mwingi huku kulikuwa kunasababisha nisipate hata ile kidogo. Unajua nikiwa nipo zangu kwenye game, hata kama nikiwa kwenye game nilikuwa napata ile ndogo ndogo ya kununua hata kitu fulani ambacho nahitaji. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimeshukuru mpaka nimekuja kuonekana hapa.
Alright. Tuzungumzie Bikyo Holela. Sawa? Hebu kwanza tuzungumzie Bikyo Holela. Kwa nini Bikyo Holela? Kwa nini?
Biki Holela ni kwa sababu ya watu ambao wametuzunguka, jamii ambayo imetuzunguka. Kuna namna unaweza ukafanya tukio lako, watu ambao wamekuzunguka wakaja na maneno tofauti ya kukwashifu kutokana na vitu ambavyo umefanya, wakashindwa kujua kwamba na wenyewe vinaweza vikawafikia. Ndio maana wimbo umekuja.
Okay. Kwa hiyo tukio linaweza likafanyika, watu wasistajabu kwamba bana imekuwaje, yani ni vitu vya kawaida vinafikia, si ndio?
Ya waga vinafikia. Kwa hiyo usipende kumhukumu mtu kwa kitu ambacho alichofanya, na wakati na wewe ni mtu ambaye
Unaweza ukafanya kitu kingine na wewe watu wakuhukumu.
kile kile au zaidi ya pale.
Okay. Sawa, hebu tuichachambue sasa ngoma yenyewe, yani tuingie kiundani kwenye ngoma. Kuna baadhi ya majina tumeyasikia mle ndani. Tukizungumzia kwanza Dick Red amehusikaje kwenye ngoma yako, yani mpaka tusikie Braza Dick huko ndani mle, ilikuwa vipi?
Ni kutokana na maneno yake. Sema mtaani wanasikia. Wimbo sio kwamba nimetukana, nimeelezea tu watu nawaambia Biki Holela. Nafikiri kipindi anakaa huko au kipindi ameanza kupata ile support nzuri ya kumweka huko, alikuwa anakataa kwamba aweze kafanya kazi za camp, siwezi nikafanya tena camp mimi.
Muziki wako mimi sitaki, au sio?
Sitaki kabisa. Sio yeye tu, mpaka nani Aristoni Kabumba Kawizi. Na yeye mwenyewe alikuwa ni hivyo hivyo.
Okay.
Mpaka collab na wasanii wa humu ambao wako humu alikuwa anakataa. Lakini mpaka leo ukienda kumuita hata ni anafanya. Kwa hiyo hicho kitu usipende kutoa maamuzi na ujumbe yako iko vipi. Unaona? Ndio maana wimbo ukao umekuja hivyo. Dikirili alikuwa anasema hivi, leo tuko naye humu. Kwa hiyo nisipende kwa upande si wasanii, tusipende kumcheka sana kusema vile na vile mbona wale mno, inaweza kanifikia hata mimi hivyo hivyo.
Lakini sasa Diki of course ni sawa kwa sababu kweli alisema hivyo. Mimi nilitegemea pale labda utachukua rapa mwingine ambaye kusema hivyo, mfano Dorei, kama Stone Wiz ulivyosema. Kwa nini Diki sasa na wao sio hao wengine hao? Unajua Diki ni mtu ambaye ana nafasi yake hivi ambayo tunampaga. Sio sisi tu wasanii. I think hata watu wengine ambao wanafuatilia sanaa ya hapo wana nafasi yake. Ilikuwa vipi ukaona jina la Diki ndo jina sahihi kuweka na kutokuweka jina ya wasanii wengine kama vile wakina Stone, wakina Polite, wakina Dorei? Maana najua wote hao waliwahi kuzungumza hicho ambacho Diki alikisema.
Waliwahi kuzungumza, lakini sasa kwenye kuandika, kwenye kuandaandaa, jina ambalo lilikuja mapema alikuwa ni Diki. Na sikuweza tena kufikiria kwamba kunaweza kukaa mwingine nikajaza pale, hapana. Ndio maana amekuwa hapo.
Kuna issue nyingine hapo umesema madada sijui ameacha nini vitu vyao wazi, vitu vingine umetaja vitu vingi sana mle ndani. Sawa, tungetaka tujue zile idea za kutaja yale matukio yote ulipata vipi na ni kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi sana kuchukua zile idea kuzijaza mle ndani kulingana na mazingira? Maana uligusia vitu ambavyo vimetuzunguka, vitu ambavyo tunaviishi hapa kwetu. Zile idea zilikujaje?
Zile idea zilitokana kwanza na jina la wimbo wenyewe, Biki Holela. Awani tukimbele Biki Holela. Sasa neno ambalo lilianza kuja ilikuwa ni hiyo nini hapa sikumbuki hata hilo limechanganya. Nafikiri watu mmeshaipata.
Tumesikia.
Na nikija kuangalia ni vitu ambavyo vimetuzunguka. Unajua wanawake humu wamepinda sana kuliko hata si wanaume, ukiangalia we mwenyewe. Na ukija kuona mwanamke ametupa vya mbesi, ambao wanaanzaga kwanza kuhukumu sana wanakuwa ni wanawake kuliko hata wanaume. Unakuta tena wale wanawake ambao wanafanya hivi kati yao, baada kama itakuwa ya miezi mingapi, unamkuta tena fulani ongea atupa hii. Atupe. Ndio maana ule wimbo ukaja wana Biki Holelana. Kwa hiyo ukimwona mwenzako kama utasema sema kimoyo moyo tusikusikie, kwa sababu tukikusikia unamlaumu mwenzako au unamsema vibaya mwenzako kutokana na tukio alilofanya. Itakuja kukukosti kwa sababu tutakuwa tunakutukana, tutakuwa tunakusema kutokana na ile kauli yako ambayo ulikuwa sina eta bila.
Ukija kufanya ndio shida.
Kama utamlaumu utamsema, semea kimoyo moyo hapa fulani mimi siwezi nikafanya vile. Lakini inawezekana sema sema, jiulize ulize wewe mwenyewe upate majibu kimoyo moyo huko.
Okay. Right. Kuna neno mole ambalo leo sijalisikia sawa. Kuna jina fulani hivi umempa Wizzy, umempa nani huyu Wiz Gang. Sawa?
Wizz Gang kuna jina umempa mle. Ni jina gani lile kwanza?
Wizz Gang tamtende wa vile vile hembe.
Sawa, tamtende wale ebile embe. Tunaelewa embe ni tunda na watu wanakula. It means kwamba alikokuwa alikuwa analiwa au vipi?
Yaani huko ndo nimeelekea. Kwa hiyo tusifikirie kwamba kule alipokuwa alikuwa ni analiwa, kwa sababu stori zako tunazisikia. Mimi sijawahi kufungwa. Kuna manyampala ukienda kama ni mgeni mgeni ndio unakuwa kwa hiyo msifikirie na msiseme seme sana, inaweza kutokea na wewe.
Of course, tusifikirie na tufikirie na tuseme sana. Lakini sasa kwa nini sasa? Kwa nini yeye sasa? Kwa nini?
Yeye mpaka je kumweka ni kwa sababu tuko kwenye sanaa na maisha ya sanaa kudisiana hivyo ni inaruhusiwa. Nikaona nimweke pale.
Umemdisi Wizz Gang, kwa kitu ambacho umemdisi una uhakika kina ukweli kiasi gani? Licha tu ya sanaa.
Ukweli kutokana na watu ambao wanaendaga kule, sijawahi kuenda. Yaani watu kama wote ambao wanaendaga kule wanakujaga na kauli hiyo moja. Kwa mimi kwa upande wangu naona kina ukweli, kinakuwa kina ukweli huo. Ukweli upo. Kama asilimia ngapi hivi?
Kwa hiyo una uhakika wako kwamba Wizz bana kule ilikuwa ni chungwa yani.
Inawezekana lakini inawezekana lakini sipo huko sana jamani.
Alikuwa ananyonywa. Okay, tunajua Wizz ni mtu ambaye hizi bato tu bato hizi za mtu akimuimbia hivi na yeye anakuja kumjibu. Wizz akija kukujibu kwa namna yake, wewe utalichukuliaje?
Nitaona tu kawaida, ila kwanza nitamsikiliza amenijibu kwa kipi, kwa staili gani, kwa sababu kuna hizi bato zingine bwana, watu wetu wa humu waga hawajui kubato. Wanaendaka kutokana mpaka familia. Sijui mamako mchawi hivi na hivi, sasa hapo mmebato nini? Lakini tukidisiana kama hivi, wewe unakuwa ni unyama. So unajua maisha ya rapa ndo kawaida yake.
Okay. Kwa kitokea Wizz amejibu bato lako ambalo umebato kwake kwamba kumuita yeye ni uko alikokuwa ilikuwa ni embe, it means kwamba amewiva, watu wanamla mweupe kabisa. Akija naye akikujibu sasa na yeye kisanaa, na yeye amekuja kukubato na wewe kwa namna yake. Unaona kwamba itakuwa ni sawa, alitengeneza kitu fulani hivi kama vile tuseme kiki au bifu fulani kati yenu?
Ni kutokana kwanza na atakavyolipokea ile. Kuna wengine bwana anaweza kapokea hivyo, hatachukulia kama sanaa. Anaweza kutafuta tenda ni vile na vino. Kuna wengine anaweza kachukulia kama sanaa naye akaenda kukuji. Akisema aende kunijibu kwanza mi hivyo hivyo nitapokea hivyo hivyo na tutaenda humo. Kwa sababu kwanza marapa muziki wetu hapo ulikuwa umepotea.
Potea.
Kwa hiyo akisema na yeye ameamka amemjibu kwanza kidogo tutakuwa tunafuatiliwa. Longea tena vino toshungwele uya. Kwa hiyo tutafuatiliwa hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni lengo langu zaidi sana. Fulani ajibu ili tuangalie namna gani tunajisogeza huko.
Kuna kauli moja hivi Wizz anasema kwamba yeye ni best rapper wa hapa nyumbani for all time, kwamba kuna rapper kama yeye, yeye ana rap vizuri, ana battle vizuri kwenye rapper. Yani tuseme kwamba kwa yangu zote kwenye rapper yuko sahihi, na tunajua wewe pia kwenye muziki wa rap umeanza kabla yake hapa nyumbani, na wewe ni legend wa rap ya hapa nyumbani. Tunajua toka Grand Music huko nyuma nini, ulikuwa bado mko na kina Nyago. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaongoza kwenye kurap, sawa, na ulikuwa na ushawishi kwa nafasi yako kwa hapa nyumbani, and kwa kile ambacho yeye anajisemea kwamba kwa upande yake yeye ni best rap, na vile wewe unajua kwamba wewe pia ni rapper hapa nyumbani na unaelewa sheria na kanuni za rap, unajua rap anataka anze vipi aje vipi, unahisi kile ambacho anakisema kina ukweli kiasi gani kulingana na anavyosema yeye?
Kwa upande wake anavyosema. Kwa upande wake kina ukweli. Yeye anavyojiona kuna ukweli. Lakini kwangu hakuna ukweli wowote. Kwa sababu ukija kuangalia anavyoimbaga Wizz Gang waga sielewi kama ile ni rapa. Yaani sijuaji kama nimweke upande gani. Kwa sababu yeye mwenyewe amejiweka huko, haina budi tumuite tu rapa hivyo hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi nikasema kwamba ule ni rapa.
Okay.
Yeah.
Unaweza kusema kama ni nani hivi?
Yule ni anaweka fujo tu.
Nani fujo?
Koroma koroma. Hata nikisema nikusikilizishe wimbo hapa ambao ametoa siku hizi, wewe mwenyewe utasema hapa hamna. No nini?
Sasa rap anatakiwa iwe vipi labda? Rap ni mtu ambaye anatakiwa iwe vipi? Au muziki wa rap ni muziki wa aina gani? Au mtu anatakiwa aimbe vipi ili aonekane kwamba hapa ndo ana rap?
Rappers ni Ina style tofauti nyingi nyingi, lakini ile ya kwake sasa hiyo haipo. Ukija kuangalia huku kwetu au ukiangalia nje huko watu ambao wanaimba rapa ni uwezo ukalinganisha mziki wa Wizz Genge, uwezo ukachukua hata mziki wa Wizz Genge ufananishe na mtu fulani wa huko nje au umfananishe na mtu, ulinganishe na mtu wa hapa. Kwa hiyo ukija wewe mwenyewe ukichunguza tu, kwa ufupi ni yeye angalie namna gani, akae chini afikirie, mbona mpaka huyu mtu aseme hivi? Labda itakuwa ni kuna kwa ukweli ndani yake, ajifikirie, angalie tunavyoimba sisi, aende humo humo. Na sio mimi tu wa kwanza kusema hivyo. Nafikiri mpaka Kabumba ashawahi kusema ule dogo ule, yani ningekuwa hata na uwezo ningempiga fimbo kwa sababu anavyojiita. Ndio hivyo anakuwa anatuharibia.
Alright, sasa hivi tuachane na issue ya Wizzy. Ya Wizzy amesikia kwamba bana labda huko ulikokuwa kuna vitu vilitokea ila hukutuweka wazi. Na sasa hivi tuko tumalize hili hapa ambalo tumelianza kwa pamoja. Nataka nigusie swala zima la mashabiki zako sasa hivi wamekuona kwenye media na wameona wimbo wako umekuwa out ile jana. Maybe wangetaka kujua ndo umerudi kikamilifu kwenye game au ndo bado tu unakuja tu kuwaonja alafu tena unapotea mpaka ukae sawa kama ulivyosema kwamba bado upo kwenye wafadhali?
Hivi ndo nimerudi mpaka nije kuonekana hivi. Yeah, na inaashiria kwamba nimerudi. Sasa nikaja kufanya hivi tena nikaenda hapo inakuwa ni uongo. Narudi huko nitakuwa natumia dawa na napiga kama kawaida.
Tutegemee back to back kutoka kwa Grand Music sasa hivi.
Back to back zipo, yani msitegemee. Kila baada ya wiki mbili mtegemee ngoma.
Sasa hivi ni back to back kutoka Grand Music, GM, hao jamaa na Jim. Kitambo sana nawafuatilia. Neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wanakufuatilia kupitia Alobo Vibe. Pia salamu moja tu kwa Wizz Gang kabla ya kumaliza hili.
Watu ambao wananifuatilia ningesema tu wazidi kunifuatilia, wasikatike ule moyo, kwa sababu nafikiri hapo nyuma nilikuwa naongea ongea tu usoni, kuanzia wiki hii moyo na hesabu ngoma zikapanda. Kwa hivyo nimekuja sasa. Kwa nendeni YouTube kule Grand Music, mtakuta nyimbo ziko kule, na kila baada ya wiki nitakuwa naachia ngoma, kama sio audio itakuwa ni video. Kwa ndio hivyo mashabiki zangu, kama mnavyoniona hapa, maendeleo yanaendelea vizuri, kwa naendelea kufanya tu kazi kama kawaida. Na Wizz Gang, salamu zangu ndio hizo. Nafikiri hii interview itakufikia. Kwa hiyo interview ndio salamu zangu zote hizo. Kama atajua vya kufanya huyo ni yeye sasa. Ndio hivyo.
Watu walitaka kujua, yani walitaka urapu kidogo ile sehemu ambayo kapela moja hivi fupi fulani.
Elema ekose ya angata ele yobe biki holilan. Tamutende Wizz Gang wa bile bile hembe biki holilan.
Wanangu, hiyo sehemu hiyo noma sana. Alright, ulikuwa nami mtawa OG na tumeweza kulifunga hili hapa. Umesikia maneno ya KD Mnyama kuelekea kuweza kufunga huu mwaka back to back itakuwa ni noma sana. Kila baada ya wiki moja kaka mtu kwenye akaunti ya Grand Music na Wizz, salamu zimekufikia, tutakufuata.